الله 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 على نور رسول الله. الله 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 على نور رسول الله.
هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi yetu ya leo ni kutoka kwa Nana Hafsa. An Hafsata radhiyallahu anha qalat عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يبيت الصيام, yoyote ambaye hailazi saumu kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hana saumu mtu kama huyu. Rawahu an-Nasa'i. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam an-Nasa'i. Tusoma nini katika hadithi kutoka kwa Nana Hafsa? Kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha kwamba ni lazima mwanzo nia ya saumu uwe nayo kutoka usiku, ulale nayo kwamba kesho mimi nataka kufunga saumu ya Ramadhani. Lazima iwe ikiwa uko usiku usingizini, walala, uwe unayo ile nia ya saumu. Kisha ile saumu yenyewe kabla ya alfajiri uwe uko nayo, isiwe mpaka alfajiri imeingia mpaka watu waswali, wewe bado wala hujafikiria kuanza kufunga. Ni lazima funga kama ile ianze kabla ya alfajiri, ianze kwa ule wakati ambao Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wametufundisha. Kwa hiyo jua kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nia yake ni lazima ipitikiwe na usiku. Nia yake ni lazima itiwe kutoka usiku. Asubuhi ukiamka ama utakapoamka uwe tayari una nia ya saumu ya siku ifuatayo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.